Bwana Yesu asifiwe. Sio mtu wa kuguswa. Ni wewe mwenyewe ndio hujitambui. Wewe mwenyewe ndio hujui kama wewe sio mtu wa kuguswa. Sura, muonekano wako, usomi wako na kuvaa kwako, tembea yako haitakudefine, haikuonyeshi kwamba wewe hujakubaliwa au umekataliwa. Achana na ulimwengu huu. Ulimwengu unaweza ukasema mengi kwa ajili yako, lakini acha nikwambie yuko Mungu ambaye ndiye ana neno ya mwisho na ndiye ana uwezo wa kusema neno kwa ajili ya maisha yako na yule anayekusema vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Hawa watu wanakuja, wanafika kwenye ngome ya Elisha. Elisha alikuwa na mtumishi wake anaitwa Gehazi. Kitu ambacho ninataka nikuambie cha ajabu. Gehazi siku zote aliishi na Elisha kama mtumishi wake. Elisha nabii huyu alikuwa mtumishi wake, anamjua Elisha tangu mwanzo mpaka vile alivyokuwa, kama vile alivyosema mchungaji wenu Mika. Sawa? Alisema vile, alisema kweli, nimemuona bado mdogo mpaka amefikia hapo.
Amen.
Lakini haijatosha viwango ambavyo tulivyo navyo katika ulimwengu wa kiroho. Ogopa, ni ajabu. Unaweza ukanijua katika njia hii, lakini katika viwango vya kiroho Mungu ananipeleka katika hatua ambazo inawezekana unaishi na mimi hauwezi kuelewa. Sasa Gehazi alipokuwa akikaa akaona vikosi vimeingia sasa.
Amen. Amen.
Vikosi vimekuja, wanakuja kupiga kabisa. Walivyokuja, wa kwanza kuona jeshi ambalo linakuja kuwapiga ilikuwa ni Gehazi.
Amen.
Alikuwa nje, akaangalia akasema, vile vikosi kweli hapa tunapona sisi kweli? Wale wanakuja tena, wanakuja na wanajeshi ambao wana magari, wana farasi, na walikuwa na watu ambao wamejifunzia kupigana na farasi. Sasa wao ni wawili tu wako pale, yeye Gehazi na kiongozi wake. Sasa walisogea taratibu. Walipofika pale, kabla hawajafika kwenye mlima pale ambapo walipoishi, Gehazi akapatwa na uoga, akasema sasa lazima nimuokoe bwana wangu, lazima nimuokoe mtumishi, kwa sababu hajui kinacho. Wewe unaenda kuambia mtu ambaye alikuwa anajua siri ya mpango wa vita jinsi inaandaliwa kule, yeye anajua, yeye anasikia habari, mpango wote yeye ameupata hapa.
Endelea. Amen. Amen. Amen.
Sasa unakuja unasema naenda nikamwambie kinachotokea huku, kumbe yeye anajua. Bwana Yesu asifiwe. Ana